Tuko katika eneo hili la ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua ya kwanza baada ya kutaka kujenga hospitali yetu ya wilaya hii na baada ya kuona tuna upungufu wa maeneo muda mrefu, na tumempelekea maeneo haya yafutwe kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya na huduma nyingine, hakusita kufuta, amefuta haraka sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama mbunge wa jimbo hili, nampongeza sana rais kwa jitihada zake kubwa na kuona jinsi gani alivyokuwa na imani na watu wake ili waweze kupata huduma mbalimbali ikiwepo afya, na kama nimesema katika eneo hili kutakuwa na vitu vingine ambavyo vitaendelea, viwanda na maeneo ya makazi na kadhalika. Kwa hiyo namshukuru sana rais kwa hatua hiyo ya kwanza. Lakini la pili, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya ambayo hii sasa hivi tunaiona hapa leo. Tumekuja kupanda miti kwa ajili ya kuangalia mipaka yetu iwe salama hii. Lakini namshukuru vile vile mkurugenzi shauri kwa ubunifu na uweledi mkubwa alikuwa nao, na leo kama tumesema Jumamosi, lakini kwa kazini, na kuomba kikosi cha jeshi JKT ili kuja kushirikiana nasi katika upandaji wa miti. Tunampongeza sana mkuu wa kikosi na vijana wetu kama ulivyowaona. Kwa muda mfupi wameweza kujitolea, kama tungekuwa sisi wenyewe tusingeweza. Eneo hili kubwa lina karibuni eka 42. Lakini vijana kama unajua kamavu wameingia kwa muda mfupi, wameshambulia, tumemaliza eneo lote. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana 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 vijana wetu wa jeshi, lakini mkubwa mkuu wa kikosi na kiongozi wao ambayo anaongoza katika eneo hili. Kama tumezungumza awali kwamba eneo hili litatusaidia sana. Hospitali yetu ya wilaya itatusaidia sana wananchi kwa ujumla katika maeneo haya. Na kama tulisema awali kwamba yako maeneo ya jirani Mzenga, Bagamoyo, Kisarawe na Kibaha mjini, wako watu ambao wanahitaji kupata huduma katika maeneo haya. Kwa mimi naamini hospitali hii kisha basi itaweza kusaidia. Lakini sio hilo tu, Rais amefanya kazi nyingine kubwa, ametupatia fedha milioni 500 kwa ajili ya kujenga hospitali kituo cha afya Magindu, na kituo kinaendelea vizuri. Na baadaye tumeomba tena fedha zingine ili tuweze kujengewa kituo cha afya Kwala, lakini na kituo cha Mlandizi tumekiboresha. Tunamshukuru Rais kwa jitihada zote na gari moja ametupatia. Na mimi kama mbunge jitihada ambayo nimefanya, tumeleta gari nyingine, ziko mbili, moja tumepata pale kupitia TAMISEMI na nyingine nimenunua mimi, nimeleta gari yenye thamani ya milioni 80 tumeikabidhi katika halmashauri. Lakini watu wetu waweze kupata huduma nzuri. Juzi tumekabidhi container moja la futi 40 kwa ajili ya vifaa vyetu vya afya yenye thamani karibuni milioni 400 ambayo tumelikabidhi kwenye kituo chetu cha afya cha Mlandizi, ambapo mimi naamini itatoa huduma kubwa. Lakini bado tunaendelea, tunajipanga kuhakikisha kwamba huduma ya afya katika jimbo letu hili, na tukishirikiana na madiwani na mkurugenzi, na mimi naamini spidi ya mkurugenzi tunaweza tukafika mahali pazuri na mwelekeo ambao tunakwenda nao.